Karibu Bill Media, tafadhali bonyeza alama subscribe kisha ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu punde zinaporushwa hewani. Bill Media, all updates on your hand.
Oh yeah. Bana, unajua kuna ishu moja ambayo nakaa najiuliza kwamba hivi inakuwa vipi wasanii wa Bongo Tanzania kufanya masuala ya kwenda kufanya kazi nje ya Bongo ya Tanzania. Hivi kwa upande wako wewe hili jambo unalionaje kwanza?
Kusema kweli ile jambo shehe kulifikiria pia, lakini kidogo nimekuwa na kigugumizi sababu kweli imeonekana wasanii almost wote wakubwa kubwa kama wamekuwa na wanapishana hivi kwenye anga, huyu anaenda huku, huyu anaenda huku.
Naona yeah, kama juzi kati hapa tuweza kuona the way ambavyo Diamond Platnumz kutoka Tanzania akaenda South Africa, lakini tukajua kwamba baba anaenda kufanya ile show, maana kuna show ambayo iliweza kuzungumziwa kwamba anaenda kufanya show, so nakutana na jukwaa moja na Chris Brown na vitu kama hivyo hapo.
Ndio, jukwaa moja na Chris Brown. Yeah, sure.
Lakini isitoshe kwa upande mwingine tukaja kumwona Marioo naye tukaweza kuona kwamba design kama ameweza, yeah, South Africa of course, okay, yeah.
Sure, naye alionekana South Africa vile vile nadhani.
Huyu leo ni jana juzi sijui Harmonize naye kutoka Tanzania kwenda Nigeria. Hivi kuna kitu kimoja najiuliza kwamba
Pia kabla ikumbuke pia Alikiba naye alienda Nigeria huko huko.
nakumbuka ni issue ambayo pia iliweza ku make headline sana, na ndio maana kuna kipindi fulani aliweza kuonekana, nadhani kile kipindi ambacho alikuwa amecheza cheza na nyimbo za Wasafi hivi.
Yeah, sure. Ndio, of course ni kipindi hicho hicho, na pia akaja na track moja ama single moja ambayo alishirikishwa na Singa, I think jamaa fulani yuko chini ya Peter ama Paul wa P Square.
Of course. Yeah. Sasa kuna kitu ambacho mimi najiuliza kwamba wasanii wetu kwamba kuna vitu gani ambavyo wao wanadhani kwamba wanavikosa Tanzania ndani ya Bongo.
Ndio.
Waga nabaki kujiuliza kati hivi kwa upande wako wewe, labda kama kidogo unaweza ukawa na uelewa kidogo sababu ambazo zinawafanya wasanii wetu kwenda nchini South Africa.
Sure.
Huku kwana kuna uozo au kuna kitu gani?
Lakini swala la kwenda nje nadhani linaweza likawa na upana wake sana. Okay, let's say tuanze na mwanzo pale. Marioo tulimuona alienda nje. Lakini ile pale nadhani ilikuwa kwenye kushoot video, akaja na collabo na Sho Madjozi.
Yeah.
Either wanaweza akawa anaenda huko kwa sababu ya kutafuta collabo. Labda.
Unajua kuna kitu kimoja Harmonize anaweza kuzungumza kwamba wasanii kama ndapo tukiwa makini katika upande wa kufuatilia mziki wetu, tunaweza tukapiga hatua kubwa kuliko kutegemea jambo fulani kwenda nje.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano aliweza kuzungumzia swala kuimba wimbo na kutumbukiza maneno ya Kiingereza alafu video kashutia Tanzania, utakuwa umeitangaza vilivyo kabisa nchi yako ya Tanzania.
Yeah. Ndio. Tanzania, sure.
Sasa unapokuwa kwamba ati unatoka Bongo nyumbani kwako ukiwa kama mzawa alafu unaenda nje, yaani unajua unapotoka Tanzania kwenda kwa wengine kuna sum of money unaenda kutumia kule, sawa, kama kuna mambo ya maradhi na vitu kama hivyo hapo.
Sure. Yeah, kabisa.
Yaani jambo hili bwana, mimi naona kama wasanii wanazingua kinoma.
Hapo kwako ukiongelea mfano Diamond ametangaza kwamba anakaa mwezi mzima.
Mwezi mzima sasa fikiria ndani ya mwezi, yaani
Can you imagine hela ambayo anaenda kutumia? Of course ni hela nyingi ambayo Tanzania
sasa si bora hata angetafuta hata maeneo ya Masaki huko, mtu anawekeza ndani kwa ndani.
huko mbali, hata visiwa vya Zanzibar au Mafia ambavyo vipo ndani ya nchi yetu ya Tanzania, nadhani ingekuwa
Vitu kama hivyo hapo, vitu kama hivyo hapo. Na sijajua labda wengine kwamba naona kwamba ni jambo labda la kuonyesha ufahari kwamba ametoka nje bwana kwenda kufanya kazi. Kwa upande wangu mimi naona kama mizinguo. Wasanii wanazingua.
Lakini pia tukiongelea kwa issue ya watu kama Diamond, kama nilivyosema awali, naweza kawa natafuta flavor za nini tofauti.
Wewe ni msanii, utafuta flavor, fanya kitu producer apende, aweze kukutafuta mfanye kazi.
Ndio.
Wewe ukishafanya kitu kizuri huko Bongo, sawa, kuna producer kubwa anakuwa anatazama mziki katika nyanja tofauti tofauti.
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo anapomwona Diamond Platnumz ama Harmonize anafanya vizuri, anaweza akahamasika, na hata kama hata kutafuta, lakini wewe pia ukaona kwamba producer fulani ana mchango, unaweza kumuita bwana, njoo huku tufanye kazi, mambo yaende fresh.
Yeah.
Sasa inakuwaje kwamba wewe unajitoa na vipesa vyako eti unatoka hapa unaingia South Africa? Mimi nadhani ni ushamba sometimes bwana.
Lakini kama target yake labda ilikuwa kufanya kazi na wasauzi kadhaa, na pia alikuwa na plan ya kushoot video ama location akaipata huko, uone kama itampunguzia gharama kidogo, kwamba itakuwa rahisi kuwapata wote kwa pamoja.
Unajua katika swala la mziki kuwekeza ni jambo kubwa sana. Unapoamua kujitoa na kile ambacho unaamini kabisa kwamba endapo kikitoa kinarudi mara mbili yake au mara tatu yake, haina budi kuwekeza. Sasa wewe ni msanii, unahitajika kulitangaza taifa lako, sawa eh?
Ndio.
Unasema kwamba mimi labda na wasanii watatu South Africa kufanya nao kazi, eh?
Ndio. Ndio, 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 ndio.
Waite wale wasanii watatu wana mafansi zao ambao mafansi zao watawafuatilia kipindi wako Tanzania. Hii itakuwa ni kitu kimoja kikubwa sana.
Ndio.
Lakini labda niseme kitu kimoja pia labda kwa serikali kwamba wajaribu pia kuweza kuwekeza zaidi kwa wasanii. Huenda inayo inawezekana kapunguza mambo kama haya.
Yeah, sure.
Labda hivyo, lakini jambo la kusema bwana wasanii mnatimka, mnakimbilia South Africa, Nigeria bwana, mambo ya kijinga ujue.
No, by the way ni Afrika yote.
Ah,
Na as you can see, labda unaweza kuona kwenye bio ya mtu kama Diamond. Yeye anakwambia ni artist from East Africa au from Africa, semi Tanzania. Kwa pia anapokuwa anaenda South Africa, ukiangalia pia inaweza kaa ilikuwa target pia kwenda kuona familia yake. Hayo yote yanawezekana, alikuwa anataka kuspendi muda na familia yake pia, sababu kula na watoto.
Sasa okay sawa, Diamond ni familia. Harmonize inakujaje hapo?
Sasa kwenye swala la Harmonize, pia Harmonize unaweza kuona tangu awali Harmonize amekuwa ana chemistry nzuri sana na watu kutoka Nigeria, na mara nyingi akifanya ngoma na watu wa kule zinaenda sana.
Kwa hiyo issue ni ipi kwamba afanye kazi nje ya Nigeria ama afanye kazi ndani ya Nigeria ndio kazi zinakuwa zinaenda?
Shida hapo inaweza kaa pia gharama za kuwahudumia wale watu ambao angewaleta kule.
Unajua, njoo nikwambie kitu kimoja.
Ngoja nimalizie kwanza kidogo.
Yaani iko hivi, msanii sawa eh?
Ndio. Yeah.
Unaposema kwamba unaogopa kutoa gharama, tambua kwamba yule ambaye unamwogopea kutoa gharama mfanyakazi naye pia ni msanii.
Ndio.
Kwa kama kuna tija ambayo hata mwenyewe pia anaiona kwamba anaweza kusema anyway, ngoja nifanye kazi, najua malipo yake anaweza kawa hivi mara mbili mara tatu mara hivi.
Sure. Sasa ndugu, hapo unaongelea mpaka naye ameiona. Sasa hiyo hau kama wewe ndio umemapproach, hakuwa na mpango na wewe. Ndio ni msanii mkali, anakuappreciate, lakini hakuwa ana mpango na wewe kwa muda huo. Uone kama kungekuwa na gharama nyingi sana za kumuinvite aje Tanzania aweze kufanya naye kazi kuliko akamfuata yeye huko aliko.
Harmonize hapa anatoka peke yake.
Anaweza kama anatoka hata timu ya watu wawili watatu, lakini pia kumbuka ndio.
Sasa hao wawili watatu anashindwa kuwaita wasanii wawili watatu kuja kufanya kazi.
Pia hao wawili watatu, huyo msanii pia anatakiwa aje na timu yake, unajua.
Unajua nikwambie,
Na pia ni vitu
anayeimba ni msanii, sio wasanii. Na wewe unamhitaji let's say Davido, sawa eh? Ataweza kuja na timu yake kwa sababu ni mtu mkubwa, lakini katika mpangilio wa kibiashara, unajua kuna ile mazungumzo ya biashara, lakini pia kuna mazungumzo kama ya kirafiki.
ndio. Ndio. Ndio.
Mkishakuwa wafanyakazi katika industry moja, lazima mtengeneze business fulani, friend business, lakini pia mnaangalia maslahi yanaingiaje, yanatoka vipi. Mimi naweza nikakualika wewe ukaja nyumbani kwangu, sawa eh?
Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Wewe ukaniambia bwana, mimi siwezi nikaja bila madansa, bila makameramani, vitu kama hivyo.
Yeah, sure, of course, kulingana na brand yangu.
Nitakwambia ndugu yangu, kweli una kitu kama hicho, lakini mkataba wangu labda nimeuandaa design hii na hii na hii na hii. Utakapokuja endapo kama vitu vyangu ambavyo mimi nimehitaji vitimie, vitatimia kweli, basi haina shida. Mkataba huu hapa, kama mtu anakubali akubali, kama atakataa achana naye. Mbona wasanii wengi bwana, mpaka tufuatane mambo, tuvuke ng'ambo tupande.
Shida ni lengo ndugu yangu, lengo. Je, umetarget kufanya na nani? Ujue mziki ni kama biashara nyingine pia, unakuwa na target zako. Umetarget kufanya na nani kipindi hicho? Usichukulie, of course unaweza ukasema labda mbona walimleta Awilo, Harmonize alimleta Awilo kufanya naye kazi, au Diamond mbona alimleta pia alimleta Koffi Olomide ili kufanya naye kazi.
Yeah.
Au yote yanawezekana. Lakini sasa target yake anataka kufanya na watu wangapi?
Labda tufanye kitu kimoja. Kwa upande wako wewe mwenyewe binafsi yako wewe mwenyewe, kikubwa ambacho labda unaweza ukashauri kwa wasanii wetu, labda ni jambo gani kwa upande wako wewe labda?
Yeah, ndio. Kuhusiana na hili swala la kwenda nje ya nchi.
Yeah, hilo hilo.
Lakini nakumbuka kuna maneno ya director mmoja. I'm not pretty sure kama alikuwa nadhani ni Adamu ama nani. Walikuwa na kinzana kidogo. Msafiri alikuwa anasema ukienda nje location zake ni Bei nafuu na vitu kama hivyo. Lakini Msafiri yeye alisema, huyu nani, I mean Adam, yeye alisema hapa hapa TZ kuna location kali na vitu kama hivyo, kwa unaweza kufanya video yako hapa hapa na ikawa nzuri. Akatolea mfano, unaimba singeli, singeli wote tunajua kwamba maudhui yake ni ya Uswahilini, afu unaenda kushutia kwenye Lamborghini, inakuwa hai make sense. Okay. Wapo sawa, huwezi ukapinga sababu wanajua target yao. Lakini kwa upande mwingine kuna umuhimu, of course, kama ulivyosema awali, kuna umuhimu wa kuinvest nguvu nyingi sana ndani ya Tanzania ili pia tuweze kuitangaza Tanzania. Na huwezi jua kama angemuita huyo ambaye anataka kufanya naye collab alimemfuata huko, ingemrahisishia hata huyu msanii mwingine wa huku ambaye hana uwezo wa kumuinvite.
Okay, basi mimi labda kwa kuongezea, labda kuna mfuatiliaji wetu kupitia King Paul TV, lakini pia kupitia Bill Media anaweza akawa na mawili matatu ya kuweza kuzungumzia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Labda tufanye kitu kimoja kwamba tuachie wao nafasi, sehemu nzuri kabisa kuweza
Ndio. Ah, of course wao pia wanaweza kaa na maoni yao kwamba sure tutakesha.
wanaweza kama maana hapa tukisema tubishane hapa tusema mpaka sijui saa ngapi aisee. Kwa hiyo mfuatiliaji wa King Paul TV lakini pia mfuatiliaji wa Bill Media, tafadhali sana dondosha maoni yako hapo chini, maoni yako hapo chini, utuambie kwamba hii hamahama ya wasanii kutoka TZ Bongo na kwenda nchi za watu eti kufanya maandalizi ama kumalizia malizia mambo ya album, kwa upande wako imekaaje?
Sure.
Lolote lile basi hapo chini sehemu nzuri kabisa kuandika comment, lakini usisahau kubonyeza maandishi mekundu pia yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Ukifanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kupata habari zetu kupitia King Paul TV lakini pia Bill Media. Bana, mimi naona kwamba tufunike kombe mwanadamu apite.
Ah, ise kabisa kabisa. Shout out ndugu yangu.
Hakuna namna bana.
Sure.
Da.